Ngaruiya Junior, King of Kigooco, mwimbaji wa Jamhuri ya Kenya, na Ngaruiya Junior ni kiongozi pale Subukia. Niko hapa, niambie.
Leo tumeweza kuona SG wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameweza kuachishwa kazi na kazi yake kuchukuliwa na yule women rep. What is your take?
Let me tell you. Let me tell you. Chama ya ODM ni chama kubwa. Chama ya ODM si chama ya makelele, si chama ambaye mtu anakaa hapo kila siku ni makelele, kila siku ni maoni yako, maoni yako ambaye haina mwelekea, haina maana.
Lakini baba akikufa alisema kwamba kitu ambacho Sifuna anasema ni maoni ya ODM.
So hawezi kwa nyumba baba hawezi enda mbinguni naye mama aanze vituko ya kuuza vitu ya hiyo boma. Vijana wa hiyo boma wataambia mama, hapana, mama, kuja tuketi chini, kuja tuongee hii mambo hii vitu tuliachiwa na baba yetu. Sasa mama, kama unauza vitu hatutakubali because huko mwisho sisi tuko na maono, future yetu. Unauza future, unauza mali ambayo baba yetu aliacha. Nao Sifuna makelele yake inaharibu ile kitu na ile mali baba aliacha. So now Sifuna hii makelele yake ndio imefanya atolewe. Na hiyo chama ya ODM ni kubwa sana. Baba aliacha ODM pamoja na Azimio wakiwa kwa serikali ya UDA. Tuko pamoja? Mtu mwingine Mount Kenya naye alikuwa na makelele ni huyu jamaa wa Munyoro. Na Sifuna makosa yake si kubwa, alikuwa mtu mzuri sana. Lakini Sifuna ameenda hapo kwa Munyoro kushikana hapo na Wamunyoro. Sasa ile roho ya Wamunyoro, sisi wa Kikuyu tunasemaga mucera na mukundu akundu kagatake. So ametembea hapo na Wamunyoro. Sasa ile roho ya Wamunyoro imekamata Sifuna. Sasa Sifuna wetu, mdomo yako ndio imekutoa kwa ugali, ndio imekutoa kwa nyama. Sasa wewe Sifuna enda nyumbani polepole, kaa kama Wamunyoro nyumbani. The way Wamunyoro amekaa nyumbani, hata wewe kaa nyumbani Sifuna. Chama ya ODM, asanteni sana kwa kutoa Sifuna. Hii Kenya haitaki makelele mingi. Hii Kenya haitaki mdomo mingi. Wakenya wanataka kazi. Wakenya wanataka kufanyiwa kazi. So bwana Sifuna, the way ameenda nyumbani, enda tulia hapo nyumbani. 2 years bwana Sifuna, utakuta mwana si wako. 2 years utakuta maendeleo inaendelea. 2 years mkiwa na Wamunyoro mtakuta ya kwamba hii Kenya, Wakenya wako sawa kwa muungano wa inaitwa UDA, kwa muungano wa ODM, kwa muungano wa Kenya Kwanza, kwa muungano wa Azimio na William Samoei Ruto.
Asante.
Na niambie Sifuna wakiwa na rafiki yake Wamunyoro, sisi wa Kenya hatuwezi kaa kwa hiyo tabia yao ati tunasikiza ground. Unajua kwa Wakikuyu kusikiza ground ni kusikiza watu ambao walikufa, watu ambao wako huko chini. Unajua hao watu ambao wako huko chini, ati masikio mnasikia ambaye watu ambao walikufa na wako huko chini na hiyo ground yao, hiyo ni bure. Sisi tunasikiza Wanjiku, tunasikiza hawa raia wanatuambiaje as a government, William Ruto, watu wa serikali wanasikiza raia wanasema aje, wanataka kufanyiwa hii, wanataka barabara, wanataka stima, wanataka maji, mambo kama hiyo. Lakini kusikiza hii ground, unajua kwa Kikuyu kuna ile wakifungua kamuratina wanamwaga chini hiyo kamuratina, ili wale ambayo walikufa wakunywe hiyo kamuratina watulie.
Ancestors.
Yes, hiyo kamuratina. Sasa wanataka tusikize hao ambao walikufa huko chini, au huko chini, au huko chini tuwasikize na walikufa, hiyo ni ukubafu. Sisi tunasikiza mtu anaitwa Wanjiku. Wanjiku ndio raia, Wanjiku ndio Mkenya, Wanjiku ndio mtu ambaye ni wa maana. Sikiza Wanjiku. Naye Wanjiku ukimsikiza akwambia nataka barabara, nataka stima, nataka maji. Hiyo ndio kitu ya maana. Lakini Sifuna, wewe na Munyoro, naye anaitwa wewe na Wamunyoro yako, kwendeni huko, mdomo yenu ndio imefanya mambo ikawa hivyo. God bless you. Acha si mbarikiwe.